Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imebatilisha uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, ikisema au kufuata taratibu za chama hicho, hivyo hastahili kuwa mgombea wa nafasi hiyo. Uamuzi huo unakuja baada ya ofisi hiyo kuwakutanisha viongozi wa chama hicho na katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, Monalisa Ndala, alilalamikia kupitishwa kwa Mpina akidai kulivunja kanuni. Mpina amekutana na kigingi hicho siku moja kabla ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, yani INEC, kufanya uteuzi wa wagombea udiwani, ubunge na urais watakaoshiriki uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Baada ya hatua hiyo, inafuata hatua ya kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea urais, hatua inayoweza kuwekwa na mgombea mwingine yeyote, msajili wa vyama au mwanasheria mkuu wa serikali. Mwisho wa kuweka pingamizi kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi ni hadi kesho kutwa Agosti 24 saa 10 kamili jioni, isipokuwa kama aliyekuwa ni msajili wa vyama vya siasa ukomo wake ni ndani ya siku 14 baada ya siku ya uteuzi. Mpina na mgombea mwenza urais wake Fatuma Fereji walikwishachukua fomu na INEC kuomba kuteuliwa kuwania nafasi hiyo, na wanatarajia kesho Agosti 27 kuzirejesha kwa ajili ya uteuzi. Tayari wawili hao wamezunguka mikoani kusaka wadhamini 200 katika kila mkoa, kwenye mikoa isiyopungua 10 ikiwemo miwili ya Zanzibar.